Mpenzi wangu nani huyo? Simjui wewe. Nani huyo tena?
Mpenzi wako umemsahau jina lake?
Eh, simjui mbona nani. Nimemsahau.
Yes bwana. Kuna demu mmoja amenicheki hapa, anaitwa TikTok, anajiita Pipi. Umeona? Ana mpenzi wake, mpenzi wake yupo Tanzania. Yeye huyu demu yuko Uturuki nafikiri, kitu kama hicho. Sasa nataka tumchallenge mpenzi wake kwa sababu sasa hivi hawako pamoja. Kila mtu yuko kwenye mishe zake. Sasa nataka nijue mpenzi wake kama anampenda kweli au amekuja TZ ameingia kwa mada vingine. Sasa tunampigia kwanza Pipi atutajie mpenzi wake anaitwa nani, alafu baada ya hapo tunampigia huyo mpenzi wake amtaje huyo naniliu Pipi mwenyewe. Kuna jina lake anatumia, nafikiri anajiita Angel, nafikiri jina lake halisi. So tunampigia. Mimi namfahamu kwa jina la Pipi huko TikTok. So tunampigia hapa. Tunampigia Pipi. Naita. Hawa watu wako nje lazima watumie kidogo WhatsApp man. Inaita.
Hello?
Hello.
Eh,
Mambo vipi?
poa vipi?
Fresh. Ray hapa anaongea.
Mm.
Sasa sikia nani Pipi. Hapa ndo nataka tumpigie mpenzi wako hapa.
Mm.
Sasa umesema mpenzi wako anaitwa nani? Mtaje jina kabisa na wewe tu udhihirishe.
Wewe naye unataka kunani? Kwani jina lake silishakutajia?
Jina sana anaitwa nani? Kwa sababu sijampigia kwanza. Mtaje tu hapa afu then tumpigie. Eh? Hello.
Eh, anaitwa Home, anaitwa Muhammad.
Anaitwa Mohamed eh?
Yaani unaweza kumuita Muhammad au Muhammad.
Ah, okay, anaitwa Mohamed. Ahmad, okay. Kwa hiyo sasa tumuite hivi, Mohamed au Ahmad?
Wewe ukimuita Hamad ataitika, ukimuita Muhammad ataitika, kwa sababu hiyo yote yote hiyo Kiarabu na maana yake ndio hiyo hiyo moja.
Aha, okay sawa. Basi tunampigia sasa hivi hapa. Amtaje nani jina?
Eh?
Akutaje nani?
Angel.
Angel.
Ahitaji majina matatu au Angel tu hivyo hivyo moja. Angel Wilson Kabangwa au Angel.
Sawa, akasema amtaje Angel. Eh bwana, tunampigia Muhammad hapa. Ngoja tumpigie. Okay, poa poa. Rudia naye anaonekana kama hajatulia. Baya. Mara wosi, hebu tulia kwanza. Tunampigia Ahmad hapa. Tunampigia Ahmed. Akasema tumuite kama Muhammad. Bwana, tunampigia Muhammad hapa. Amtaje mpenzi wake. Yes, inaita. Hello? Hello?
Vipi?
Fresh na kwaje?
Poa mwanangu.
Fresh kabisa. Vipi hali?
Mzima.
Mzima. Oya, unaongea na Kevi hapa.
Nani?
Unaongea na Kevin.
Kevi.
Kevin, unanisikia?
Mjui bana Kevi mimi.
Yes, nakwambiaje?
Eh.
Unaongea na Kevin.
Eh.
Yes, nafanyaga hizi challenge za TikTok hizi za kuhakiki mahusiano kama ushawahi kupitia pitia kwenye mitandao ya kijamii. Umesikia? Umesikia Mohamed?
Unasemaje?
Nakwambiaje? Hello?
Eh.
Nakwambia hivi.
Eh.
Hapa tuko na mpenzi wako bwana hapa, tunamfanyia challenge hapa. Taja jina sasa inabidi wewe utusaidie kumtaja mpenzi wako jina, rafiki yangu.
Mpenzi wangu nani?
Eh?
Nani hiyo mpenzi wangu huyo?
Sasa mpenzi wako tuko naye hapa, kuna sehemu tupo naye mpenzi wako hapa amekutaja jina kwamba wewe mnapendana 100%, unaitwa Mohamed. Kwa sasa Mohamed tupo naye hapa na tunavyoongea na kusikia. Kwa hiyo tusaidie kumtaja jina, tusaidie kumtaja jina huyo mpenzi wako.
Eh.
Anaitwa nani mpenzi wako? Eh?
Mpenzi wangu nani huyo? Simjui wewe. Nani huyo tena?
Tuko naye hapa akasema anakupenda, mnapendana. Kwa hiyo sasa umemfanyia challenge hapa. So kama utojali tutajie jina lake na yeye ajisikie vizuri kwa sababu tupo naye. Anasikia tunachokiongea.
Ah, simjui huyo mpenzi wangu ni maina ni nani?
Au mjui?
Eh.
Kwani hauna mpenzi au?
Nani hiyo mpenzi wangu huyo?
Ngoja kwanza, wewe mpenzi wako anaitwa nani?
Nani?
Mpenzi wako wewe anaitwa nani mpenzi wako? Eh? Wa Muhammad? Oi.
Eh.
Nasema mpenzi wako wewe anaitwa nani? Eh?
Nimesahau bana, nimesahau bana wangu.
Umesahau jina lake?
Mm.
Ah. Mpenzi wako umemsahau jina lake?
Eh, sijui bana na.
Anaishi wapi mpenzi wako? Hmm? Mpenzi wako anaishi wapi?
Sio Tanzania.
Sio Tanzania.
Eh.
Ni wapi?
Nimesahau.
Umesahau na hapo uishi.
Eh.
Sasa huyu ambaye tuko naye hapa wa Tanzania ni yupi sasa huyu?
Ah, mpenzi wangu hakuna Tanzania. Huko ameishi huko wapi ule?
Wapi?
Sijui Thailand wapi?
Tegeta?
Wapi?
Anaishi Tegeta au?
Nimemsahau mimi.
Ah, sasa umesahau Muhammad, huwezi kuwa serious. Unamsahauje mpenzi wako anapoishi?
Eh.
Eh? Au mambo mengi? Basi sikia, basi jina basi tutajie hata jina tu peke yake, jina peke yake tutajie.
Jina nani?
Jina la mpenzi wako yeye sasa ambaye unampenda, ambaye umesahau anapoishi. Hmm?
Wewe nani wewe?
Ah, sisi tunafanya challenge tu hapa mzee wangu, tunafanya challenge. Kwa hiyo tupo naye hapa akasema tujaribu kumchallenge na yeye kwa mpenzi wake, aone kama anapendwa au ndo hivyo anauza sura.
Ameuza nini?
Sikia, wewe mpenzi wako anaitwa nani jina?
Bana, mimi sijui mwanangu.
Haumjui kabisa mpenzi wako? Eh? Muhammad mbona hatoi ushirikiano? Eh?
Nimesahau jina lake bwana.
Umesahau jina lake?
Eh.
Nikutajie jina lake?
Eh, ambia
Unamjua Mary?
nani?
Mary unamjua Mary?
Meli.
Eh.
Ah, sijui meli hiyo nani?
Amda huyo ndo huyo huyo mpenzi wako, maana mpenzi wako ushamsahau jina, atakuwa ndo huyo.
Amekaa meli.
Eh.
Simjui meli hiyo mwanangu.
Huyu Mary umjui?
Eh.
Ila mpenzi wako wewe jina lake umesahau, si ndio?
Mm.
Basi poa Mohamed bwana, ngoja tumpigie mpenzi wako tumwambie kwamba kwa sababu mpenzi wako mwenyewe anakusikia hapa. Kwa hiyo sasa amejisikia vibaya sana kusikia kwamba hujui alipo na umemsahau jina. La, sio kweli. Au sikia, una wapenzi wangapi kwani? Wapenzi wangapi?
Ah, mikono moja tu bana.
Una mmoja tu peke yake na umemsahau.
Eh, mikono moja tu bana.
Ah, Mohamed, au umetukwepa rafiki yangu, unakwepa. Eh?
Eh.
Unatukwepa au sio? Basi poa bana Mohamed, fresh mwanangu, haina noma, nitakucheki baadaye.
Hapo basi mwanangu, baadaye basi.
Ah, poa poa. Mohamed kamsahau mpenzi wake jina, hajui anaishi wapi, amemsahau. Nimemtajia Mary, amekataa sio mpenzi wake. Sasa mtu kama umesahau, kwa nini unakataa jina? Huyu Mohamed katukwepa. Anyways, bwana Pipie, hauko mwenyewe hapo. Hauko mwenyewe. Mohamed ni kama unavyomsikia hii video utaikuta TikTok. Yeah, ndo napenda hivyo vitu. Yeah.